Mtazamaji, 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 hiyo ni mara ya ngapi na kuita?
We are heartbroken to announce the sudden demise of Zakaria Kariuki, aka Mr. KK mwenyewe. He passed away yesterday evening while undergoing medical attention at Kiambu Level 5 Hospital. During these sad moments, we ask for support and prayers to the family and friends. May God give us strength at these difficult times. May his soul rest in peace. Ni maneno yake Kafengo.
Halo? Ai, sahi mimi ni siuko Kenya. Nilitravel niko diaspora.
Mama, mwanao nimepambana ya kutosha. Sikutaka hili linifike, lakini kifo kimekatiza ndoto zangu kubwa. Baba, nilitamani siku moja utabasamu, lakini kifo kimezima taa mapema. Jitihada zote mlizoweka kunipeleka shule zimeenda chini. Nimeondoka ulimwenguni bila hata kuachia chochote. Mwanao nilipambana ili kuona angalau narudisha mkono mlioweka kwangu, lakini wazazi wangu haikuwezekana. Mungu ameamua kunipumzisha. Lakini maisha ni nini? Wewe kifo ulitoka wapi? Mbona haushibi? Kila siku ni kuondoka na wenzetu, sio asubuhi na mchana, bali hata jioni bado unaendelea na kazi yako. Mcheshi KK mwenyewe aliyejulikana kwa kuigiza kutokana na video alizoweka kwenye mitandao ya kijamii amethibitishwa kuaga dunia. Wengi walimfahamu KK wakati alikuwa anaunda video za kumuiga aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Rafikiye wa karibu aliyekuwa anaigiza naye Kafengo amethibitisha hilo kupitia mitandao yake ya kijamii na vile vile amezungumza kwenye laini ya simu.
KK had been sick for a while, and on Friday things got worse, and by yesterday he left us. No, he has been sick I think for like 1 or 2 months.
Oh.
But it was not that ni ile tu unaenda hospitali unatoka unakuwa sawa.
Naikumbuka kama jana tukifanya mahojiano kwenye chuo kikuu cha Kisii. Pigo kubwa hili ambalo limetufika pia sisi.
Mtazamaji, ndo tunatoka kwenye chuo cha Kisii.
Mtazamaji, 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 leo hii tumekuwa na mtangazaji Charles Kangwana katika chuo kikuu cha Kisii University, ambapo tumeweza kuzungumza mambo mawili matatu kunihusu. Naamini usiamini mtazamaji, kwa upendo wa Mwenyezi Mungu, mpaka siku nyingine, sisi tumeenda. Asante.
Ay.
Tunajumuika na wengine katika kutuma risala zetu za rambirambi. Wakati kama huu basi, tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuilinda familia yake, rafiki wake wote, na Mungu azidi kukumbuka roho yake KK. Mimi naitwa Charles Kangwana.